Jina Mungu naombaka ambayo jina yake nani?
Siyui.
Jina yake ndio Mungu. Si Mungu. Eske Mungu ndio jina, frère?
Hapana.
Hapana.
Shetani nani na nani? Ni Mungu naye kudunia.
Naye ni Mungu.
Unaona vile?
Ndio.
Shetani naye ni Mungu kudunia. Amen.
Amen.
Hata leo kuna wanadamu wengine wanani? Wa Mungu. Si wako.
Wako.
Ne kuko Mungu muumba wa mbingu na nchi.
No.
Iko na jina lake.
Amena.
Zamani anajulikana kwa jina la Yahweh, Elohim, Jehova.
Ah. Ndio.
Amen.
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 Leo Agano Jipya amejulikana kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Yesu Masia.
Amen.
Ndio.
Yesu Kristo.
Kristo.
Masia Kristo. Amen.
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 Yesu ndo Mungu. Jina lake lina uwezo, linaponya,
Naam.
Ya.
linatenda miujiza.
Ah.
Uungu wote kwa ndani ya nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndio Paulo akaandika kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni nguvu za Mungu na akili ya nani?
Ya.
Ya Mungu.
Amen.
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 Yaani akili ya Mungu nani?
Amen.
Yesu
Yesu
Yesu Kristo.
Kristo.
Kristo. Angalia Wakorintho wa kwanza 1:24 yake.
Na akaanga kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kanga.
1:24 wa Korinto wa kwanza.
Twende pale.
Naisoma mara moja kwa jina la Yesu Kristo, inasema, lakini kwa wanaoita Wayuda na Wayunani vile vile ni Kristo, ni Kristo nguvu ya Mungu na akili ya Mungu.
Ubarikiwe. Ndiyo. Ni Kristo. Ni Kristo. Nguvu ya Mungu na akili ya Mungu. My friend, Yesu ndo nani?
Amen.
Nguvu ya Mungu na akili ya Mungu.
Yesu nguvu ya Mungu na akili ya Mungu. Sasa Mungu ndiye na nini?
Si ndio sasa?
Question.
Amen.
Amen.
Kama Yesu ndio nguvu ya Mungu, sasa Mungu naye abakie na nguvu gani?
Swali.
Question.
Yesu ndio akili ya Mungu, Mungu naye abakie na akili gani?
Mungu ana manake.
Si ndio? Swali.
Amen.
Amen.
Amen. Yesu ndio Mungu wa kweli.
Amen.
Mungu alipenda tu mwanadamu juu ya kesi atokoe.
Ndio.
Angalitaka Mungu kwake mospi. Nani kipokea?
Hakuna.
Hakuna.
Nani kipokea?
Hakuna.
Wakati alishuka kumlima Sinai wakati wa Israeli, Mungu akashuka. Israeli tu ngurumo tu. Anambia Musa, ongea na Mungu wako, sisi tulitetee nini habari?
Ndio.
Angalikuyaka mwile hali yake ya Mungu. Hakuna binadamu angempokea. Ni pale Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe alichukua namna mtumwa, akawa na mfano wa mtu. Filipi 2:5.
Kitabu cha Wafilipi 2:5.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Barikiwe.
Naam, inasema hivi.
Pale pale.
2:5 kitabu cha Wafilipi.
Pale pale.
Haya inasema, muwe na nia hii ndani yenu iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu vile vile.
Ndiyo. Mwana nia hii ndani yenu Iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu vile vile.
Ndiye aliyekuwa na namna ya Mungu.
Yesu alikuwa na namna ya Mungu.
Hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa kitu kushikamana nacho, lakini
Hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho, lakini
alijifanya mwenyewe
Yesu Kristo alijifanya mwenyewe kuwa hana utukufu.
kuwa hana utukufu.
Amen.
Amen.
Yeye peke yake alifanya nini? Kujidegrade, donc kujishusha. Amen.
Amen.
Akajifanya kuwa hana utukufu. Tu angalikuwa bwana utukufu wake, hakuna binadamu angempokea.
Hakuna.
Soma chini.
Akitwaa namna ya mtumwa,
Akitwaa namna ya mtumwa,
akakuwa na mfano
akakuwa na mfano, mfano tu wa mtu,
mfano
Ya.
na hapana mtu kawaida, mfano gani wa mtu, akabeba mfano wa mtu.
Ndio. Wa mtu akafanana.
Ndio maana pale alizaliwa akaja hapa ulimwenguni kwa njia ya kuzaliwa, ni ile ni mpango ya Mungu aonekane binadamu ndio afanye kazi ya ukombozi Golgotha.
Amen.
Ya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Za watu wengi sababu ya kuchanganyikiwa, mtu ashakula bugana marega na shiba. Sasa ikiwa Yesu ndio Mungu, mbona Golgotha alisema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu, mbona ameniacha?
Yo.
Kama yeye ni Mungu sasa talilia Mungu gani? Subiri usikie sasa.
No.
Amena.
Amen.
Sikia Mungu alililia yeye.
Leta maneno.
Amen amen.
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 Amen amen.
Amen.
Amen. Tupe Mungu Baba.
Amen amen.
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 Sikia Mungu alililia Yesu.
Ya.
Juu watu wengi wachanganyika sasa basi alililia Mungu mwingine gani? Biblia haikupewa neema watu wote kuelewa. Sio kwamba shule ndio Biblia kuelewa. Ni neema toka Mungu peke yake.
Ndio. Amen.
Sio kwenda kwa theolojia ndio Biblia utaelewa.
Ya.
Utakuwa na malisansi ya doktora za theolojia na ungali tu mjinga neno la Mungu, hauelewi.
Kweli kabisa.
Haujapata ufahamu wa kuelewa, ungali na giza. Amen.
Amen.
Kitambaa kwenye macho yako, kwenye elimu yako. Amen.
Amen.
Kutoka muujinga, frere mwa. Uelewe ni mpaka upate revelation ya Mungu. Mungu akurevelee, afungue akili zako zipate kuelewa maana ya maandiko. Maana kama uelewe maana ya maandiko utakwama.
Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Unajua frere mwa Mungu alifanyika mwili, sivyo?
Ndio.
Yohane 1:1. Mwanzo palikuwa nini? Neno.
Neno.
Neno alikuwa nani? Na Mungu. Na neno alikuwa nani? Mungu. Nashuka 14 yake, neno akafanyika nini? Akafanyika mwili.
Mwili.
Yaani nini? Mungu akafanyika nini?
Mwili.
Mungu akavaa mwili. Ndio Mungu nani? Ni roho. Sasa pale Golgotha palitokea nini? Palitokea separation, kuachana kwa mwili na roho. Roho ndo Mungu alikuwa ndani ya ule mwili. Amen.
Amen.
Maana Mungu alivaa mwili juu aonekane wapi?
Mwili.
Kudunia. Na yani ule roho anaambia ndo Kristo, ndo nguvu za ukombozi, ndo nguvu zinazoponya, ndo nguvu ambazo zinaokoa. Sasa Mungu akufati friend.
Amen.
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 Kuachana kwa mwili na roho. Kuachana kwa mwili na roho. Amen.
Amen.
Eloi Eloi, si roho ni sema Eloi Eloi, ni maumivu ya nini? Ya mwili. Sababu Kristo alivaa mwili wa binadamu, alisikia machungu kama vile mwanadamu. Amen.
Amen.
Kuachana kwa mwili na roho. Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Hii kumbe alikuwa ndani, sasa anatoka.
Amen.
Amen. Anatoka. Anatoka. Alipotoka Mungu ambaye ni Kristo Yesu alikwenda kuhubiri kwa roho aliyokaa katika kifungo. Sasa utajiuliza, sasa Yesu tena akatoka tena. Pale akabakia. Oui, ile ni aparas, ile mwili ilikuwa ni nyumba yenye ilipitia ndani. Juu afanye ukombozi. Ile mwili ikapeleka wapi? Ndani ya kaburi. Kristo Yesu anaenda kuhubiri kuzimu. Angalia Petro wa kwanza 3:19.
Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Anza 18 yake. Alafu na nabii gani anaenda kuhubiri kuzimu? Wewe unajua.
Na inasema, kwa maana Kristo vile vile aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi,
Ndio. Kristo vile vile aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi,
mwenye haki kwa ajili yao wasio haki,
mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
ili atulete kwa Mungu. Akauawa katika mwili,
Akauawa katika mwili, lakini Yani katika mwili ndo aliuawa, akafufuliwa katika roho.
lakini akafufuliwa katika roho.
Shuka.
Katika roho hii, katika roho hii,
Katika roho hii, katika roho hii. Maana hapo mwanzo roho wa Mungu alikuwa akiwa nini? Juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Juu asili ya Mungu ni roho.
Naam.
Na ni pale Yesu akasema 4:24 Yohana, Mungu ni roho. Amen.
Amen.
Yaani katika roho hii, katika asili ya uungu, twende pale.
Katika roho hii alikwenda vile vile
Ndio. Kristo alikwenda vile vile
na kuhubiri kwa roho waliokaa katika kifungo.
na kuhubiri kwa roho waliokaa katika vifungo. Amen.
Amen.
Shuka chini.
Wasiotii zamani, wasiotii zamani, wakati uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja kwa siku za Noa, wakati wa safina ilipokuwa ikitengenezwa, ndani yake wachache, watu wanane waliokolewa kwa maji.
Wasiotii zamani. Shuka. Shuka. Twende pale. Amen.
Amen.
Yesu Kristo anakuhubiri kwa roho waliokaa katika kifungo. Tokea huku kukarika. Haenda kuhubiri. Hasa hapa ndo akili zako zitakwisha. Hasa mwili unabaki pale Golgotha. Roho anatoka ndani ya mwili. Amena.
Amen.
Roho anakwenda kuhubiri kule kuzimu. Kuhubiri kwa roho waliokaa katika vifungo. Ni pale anaposoma kwenye Petro wa kwanza 1:6, hata wafu walihubiriwa habari njema. Amena.
Amen.
Yesu Kristo alienda kuhubiri wafu habari njema. Amen.
Amen.
Nabii gani? Mtume gani ambaye anaenda kuhubiri kwa roho waliokaa katika vifungo?
Hakuna.
Yupo?
Hapana.
Yupo?
Hapana.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani Yesu Kristo ndio Mungu wa nini? Wa kweli, ambaye alihubiri kwa roho waliokaa katika vifungo.
Amen.
Biblia inashuhudia wazi kuhusu habari ya uungu wa Yesu Kristo. Kwa ufupi, ndugu mpendwa, Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli. Maana unaposoma katika Matendo ya Mitume sura yake 20 yake na 8, soma pale kwa haraka.
20:28 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Mujiangalie wenyewe na kundi lote ambalo Roho Mtakatifu aliwapa ninyi kuwa wasimamizi ndani yake, mpate Kulisha kanisa la Mungu,
Mujiangalie wenyewe na kundi lote Ndio. Mupate kulisha kanisa la Mungu.
Mupate kulisha kanisa la Mungu.
Shuka pale.
Ambalo
Ambalo
alilinunua kwa damu yake mwenyewe.
Yaani Mungu alitaka nunua nini kanisa kwa nini?
Kwa damu yake mwenyewe.
Kwa damu yake mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Kwa damu ya nabii, ya mtume, ya pastere,
Hapana. Hapana.
Hapana.
ya evangeliste.
Hapana.
Amen.
Amen.
Damu ya nani?
Yake mwenyewe.
Yake mwenyewe. Wakati gani Mungu kaja ulimwenguni kisha kanunua kanisa kwa damu yake mwenyewe?
Question.
Ni wakati Yesu Kristo alifanyika mwanadamu hapa duniani.
Amen.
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 Ni pale Mungu mwenyewe alikuja. Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Amen.
Amen.
Angalia Wakorintho wa pili 4:3.
4:3 wa Korintho wa pili.
Twende pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Barikiwe.
Lakini kama ikiwa habari njema yetu imefichwa,
Kama ikiwa habari njema yetu imefichwa,
imefichwa kwao wanaopotea, ndani yao, ndani yao, Mungu wa dunia hii.
imefichwa kwao wanaopotea, ndani yao, ndani yao Mungu wa dunia hii. Ndio maana mpendwa, nikwambia kwamba shetani pia ni Mungu wa dunia hii. Ni Mungu. Kuna Mungu wa mbinguni na Mungu wa dunia. Amen.
Amen.
Maana wakati unaposema tu Mungu, bado jina lake bado hujalisema. Shuka chini.
Mungu wa dunia hii amepofusha mafikiri yao wasioamini, ili nuru ya habari njema ya utukufu wa Kristo,
Mungu wa dunia hii amepofusha mafikiri yao wasiamini, ili nuru ya habari njema utukufu wa Kristo,
hatari kabisa, aliye sura ya Mungu,
Kristo aliye sura ya Mungu isiwaangazie.
isiwaangazie.
Amen, amen.
Amen.
Nani sura ya Mungu?
Yesu Kristo.
Nani akili ya Mungu?
Yesu Kristo.
Nani nguvu ya Mungu?
Yesu Kristo.
Umeelewa?
Ndio.
Yesu ni nani?
Naelewa baba.
Mungu wa kweli.
Yesu ni sura ya nani?
Ya Mungu. Ni akili.
Yesu ni nguvu ya nani?
Ya Mungu.
Yesu ni akili ya nani?
Ya Mungu.
Umeelewa?
Naam.
Ndio.
Umeelewa?
Wazi.
Amen, amen.
Amen.
Kinyume ya hapo ni Mungu asiyekuwa na sura halisi, ni Mungu asiyekuwa na akili halisi, ni Mungu asiyekuwa na nguvu halisi.
Ndio.
Kinyume ya Kristo kuna waungu wasiokuwa na sura halisi, wasiokuwa na akili halisi, wasiokuwa na nguvu halisi.
Kabisa.
Amen.
Mwenyewe mnawajua. Sipendi kuwataja hao waungu ambao mnao.
Tunawajua.
Haleluya.
Amen.
Mnawajua waungu wasiokuwa na nguvu, wasiokuwa na sura halisi,
Eh.
Wasiokuwa na akili.
wasiokuwa na akili halisi. Wana akili gani za kuwapotosha potosha tu.
Amen.
Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Bali Kristo ambaye yeye ni akili ya Mungu, yeye ni nguvu ya Mungu, yeye ni sura ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama tuko pamoja, simama ushangilie Yesu Kristo, simama Yesu Kristo. Amen, amen.
Amen. Amen.
Yesu ni akili ya nani?
Ya Mungu.
Sura ya nani?
Ya Mungu.
Nguvu ya nani?
Ya Mungu.
Asa Mungu wako anabaki na nini?
Ana sura,
Hana sura, hana akili.
Atakuwa Mungu huyo?
Hapana.
Atakuwa kilema.
Yo.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yesu ni nani?
Ni Mungu wa kweli.
100% si.
Amen.
Oh, mbele ya 100% Yesu nani?
Ni Mungu.
Amen, amen.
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 Haleluya.
Amen.
Sur 10 yeye iko na au-delà ya 1000.
Amen.
Yesu Kristo.
Naam.
Mungu wake uko na au-delà ya 1000 sur 10. Au-delà sur 10. Mungu wake uko na au-delà ya 10,000. Sur 10. Mungu wa Yesu Kristo uko na au-delà ya 100,000. Au-delà ya 1 million. Au-delà, au-delà.
Hallelujah.
Donc ni Mungu milele na milele. Amen. Amen. Wako waraka wa kwanza wa Yohane 5:20.
Na ikanga kwa jina la Yesu Kristo.
Pale pale.
5:20 waraka wa kwanza wa Yohane.
Ndio.
Naam, inasema hivi.
Pale pale.
Na itafuta mara moja, inasema 5:20.
Pale pale.
Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja.
Ndio.
Naye ametupa sisi akili.
Ndio.
Ili tumjue yeye aliye wa kweli.
Ndio.
Nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli.
Ndio.
Ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndio.
Huyu Huyu ndiye Mungu wa kweli.
Huyu. Nani huyo? Nani huyo?
Yesu Kristo.
Nani huyo?
Yesu Kristo.
Shuka chini.
Ndiye Mungu wa kweli uzima wa milele.
na
Amen, amen, amen.
Yesu ni nani?
Ni Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Piga Yesu msako.
Ana
Amen.
Yesu ni nani?
Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli na uzima wa
Yesu ni nani?
Ni Mungu wa kweli.
milele.
Amen, amen.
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 Amen, amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yesu ni nani? Mungu wa kweli na uzima wa
Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Wa milele.
milele. Amen, amen.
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 Yesu ni nani?
Mungu wa kweli.
Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Pana mwingine Mungu?
Hapana.
Hakuna.
Kinyume ya hapo ni waungu wasiokuwa nini?
Hawana sura,
Hawana uzima wa milele.
Hawana Mungu.
hawana akili na hawana nguvu.
Wana uzima wa milele.
Amen, amen.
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 Amen, amen.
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 Shangwe Yesu Kristo.
Anastahili milele yote.
Anastahili
Tito 2:13 yake.
2:13 kitabu cha Tito.
Twende pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Tito 2:13.
Twende pale.
Haya naikanga mara moja inasema. Na inasema hivi: tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa.
Twende pale. Na kuonekana.
Na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa.
Maana yake kumbe kuko baba Mungu wadogo.
Ndio.
Twende.
Utukufu wa Mungu mkubwa. Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa.
Mwokozi wetu.
Mwokozi wetu.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Msaada kwa Yesu Kristo.
Anastahili sifa zote.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yesu ni nani?
Ni Mungu mkubwa.
Mungu mkubwa. Hapana mdogo. Batema de Jehova sisi mnaona Yesu ni Mungu mdogo, muache mapepo yenu.
Matemo kabisa.
Ile ni mapepo kabisa, iko mapepo kabisa. Yesu ni Mungu mkubwa. Mbele yake hakuna mwingine. Nyuma yake hakuna mwingine. Yeye pekee ndo nani? Mungu wa kweli. Mungu wa kweli. Mungu wa kweli. Nani huyo? Yesu Kristo. Waroma 9:5. Yesu ni Mungu.
9:5 kitabu cha Waroma.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Barikiwe.
Naam, inasema hii kali mwalimu.
Twende pale.
Inasema hivi. Naam, inasema ndiyo na baba ni wao.
Na baba ni wao.
Na katika hawa alitoka Kristo kwa namna ya mwili, aliye juu ya maneno yote.
Katika hawa alitoka Kristo kwa namna ya mwili.
Aliye juu ya maneno yote.
Aliye juu nini? Ya maneno yote. Yote. Maneno yote. Iko juu ya dini yako, iko juu ya kabila yako, iko juu ya kazi yako, iko juu ya vitu vyote.
Yote.
Maneno yote. Iko juu ya watawala wote wa dunia. Huyu Mungu ni Mungu gani? Shuka pale vile.
Na katika hawa alitoka Kristo kwa namna ya mwili, aliye juu ya maneno yote.
Katika hawa shuka.
Mungu mbarikiwa kwa milele.
Mungu mubarikiwa kwa milele.
Amen, amen, amen.
Yaani Mungu wa Yesu Kristo ana mwisho. Batema de Jehova bamtilia mwisho.
Huruma kabisa.
Aseme Yesu yuko na mwisho. Baka andika wanasomaka, acha na profite kubambia nayo. Amen.
Amen.
Banachanganyikiwa leo. Batema de Jehova banadanganya batu. Batema de Jehova sio kanisa la Kristo.
Amen.
Wanapotosha watu. Ijapo wanajaza mabroshire na mabroshire. Ni dhehebu la shetani. Amen.
Amen.
Kila dhehebu yote inapinga ya kwamba Yesu haiko Mungu, ila nani? La shetani. Juu Mungu shetani hawezi penda sifa za Mungu wa mbinguni zitangazike.
Ndio.
Ndio maana nakwambia kama wote wanapinga uungu wa Yesu Kristo ni madhehebu za shetani.
Ndani.
Ijapo Biblia wanazipeleka usiku na mchana, wanaandika wanaisoma hapo. Nipatie nayo.
Ndio.
Ndio.
Tupe. Tupe vitu.
Sikuwa na mpango wa kupiga kote. Ni Mungu anataka tu leo usikie maneno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 15:27.
15:27 Korinto wa kwanza.
Pole pole soma pole sikie.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio andika watu wanapiga fimbo ya mtu.
Naisoma kabisa. Inasema sababu vitu vyote
Vitu vyote
viliwekwa chini ya miguu yake,
viliwekwa chini ya miguu yake.
lakini wakati anaposema vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake, imeonekana wazi ya kwamba vyote viliwekwa ila yeye ambaye aliviweka.
Lakini vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake. Vyote viliwekwa ila yeye ambaye aliviweka. Chuka.
Basi vitu vyote vikikwisha kuwekwa chini yake,
Basi vitu vyote vikikuja kuwekwa chini yake, wakati ule mwana mwenyewe vile vile
wakati ule mwana mwenyewe vile vile atawekwa chini yake, yeye aliyeweka vitu vyote chini yake, hata Mungu awe yote katika yote.
ataweka chini yake yeye aliweka vitu vyote chini yake, hata Mungu awe yote katika yote. Amen.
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 Andiko hii wakati wanaposoma mashahidi wa Yehova ya kwamba ipo siku mwana ataweka vitu vyote chini ya miguu ya Baba, ili Baba awe juu ya mambo yote. Yaani mwana wakati wake, amena, kisha kazi zake atadepose madaraka kwa nani?
Amen.
Kwa Baba, ili Baba ndo abakie juu ya nini ya vitu vyote. Yaani kwa akili yao sa mwana sasa aekale pembeni, sasa aekale pale. Amena.
Amen.
Mungu sasa kwa nini ndo aendelee sasa nini kutawala milele na milele. Amena.
Amen.
Nataka hapa mzuri nisikie mzuri. Amen, amen.
Amen.
Paulo cha kwanza alihubiri kwamba Yesu ni Kristo ni Mungu.
Amen.
Paulo katika maandiko yake ameandika ambayo alipata kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu, anaamini uungu wa Yesu, Yesu ni Mungu. Ile ilikuwa na ujumbe. Wale Paulo anaongea kwa habari ya mamlaka kikazi. Kuna kazi Mungu ametumika kama vile mwana na kazi nyingine kama vile Baba, kama vile Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Maana kazi ya Mungu kama vile mwana, mwali ya umwana bado mwisho wake hujafika. Maana kazi ya Mungu kama vile mwana, maana Mungu alifanyika mwanadamu, akavaa hali ya mwanadamu, akaja hapa duniani na cheo cha umwana. Maana alikufa Golgotha na akazikwa, akafufuka siku ya tatu. Amen.
Amen.
Apeleka yaani ndani ya kaburi, si kaburi ya kufukia, ile kaburi ya kufukia yaani mwili ndani. Amen.
Amen.
Siku ya tatu akafufuka, ambaye tunaona kwamba ni Yesu Kristo ambaye ni Mungu. Sasa si kwamba mara moja. Amen.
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 Si kama mara moja amechukua ile asili ya mwanzoni aliyokuwa nayo kule kumwanzo. Amen.
Amen.
Ndio maana Paulo kuonyesha kwamba maana ministeri ya mwana kuna kazi ambazo Mungu kama vile mwana inabidi kwanza azitimize. Amen.
Amen.
Atakuja kwa Israeli kwanza, atakuja kunyakua kanisa kuparapanda kama vile mwana ataonekana mwile hali ambayo alikuwa napo duniani, mwenye sura, mwenye fikiri alikuwa napo duniani. Amen.
Amen.
Ndio wapote watamuona. Amen.
Amen.
Yaani atakuja kupigania Israeli kwenye vita vya Armageddon, mwisho wake kwa vile nani? Mwana. Mcheo cha nani? Cha mwana. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Yenye ataonekana pia utawala wa miaka 1000. Amen.
Amen.
Kama vile nani? Mwana. Hapana mwili ya kufa. Nielewe hapa. Yaani mpaka siku ya hukumu Kristo atahukumu kama vile nani? Mwana. Mwali ya kuonekana. Amen.
Amen.
Ijapo atakuwa mwali ya huruma. Amen. Yaani Paulo ataongea nini? Kisha unabii wote wa Biblia, mamlaka ya mwana yako na mwisho. Hapana mamlaka ya yule ambaye alikuwa ndani ya mwana, ambaye ni Kristo, ambaye ni Mungu mzima.
No.
Yaani mamlaka ya kazi ya umwana itafika fin, mwisho, ili Mungu abaki mwasili yake kadiri alivyokuwa tokea mwanzo dunia haijaumbwa. Sema amen.
Amen.
Wenye pale coronation, si kwamba kuko mwana pale na kuko baba pale na kuko nani, si kama roho pale. Maana jibu Yesu alipana kwenye Yohana 10:30.
Distance kitabu cha Yohana.
Twende pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Barikiwe.
Haya, inasema hivi.
Twende pale.
Distance yake. Naam, inasema
Ndio.
Mimi na baba yangu ni mmoja.
Mimi baba yangu Ni mmoja. Wawili.
Hapana.
Wawili.
Hapana.
Ni mmoja. Kwa vile Yesu Kristo ni Mungu. Hakuna baba, hakuna mwana, hakuna roho. Muhali ya utendakazi ndio Mungu yeye nini tofauti. Amen.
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 Kwa mfano askari anaenda mkazi yake, anachukua silaha, ana teni yake, iko mkazi. Metafika taa yenyewe anavua ile mavazi ya kiaskari, anakuwa kama si raia. Amen.
Amen.
Je, iko askari?
Askari.
Na ni vile Mungu vile vile ndio mpendwa. Alipokuja pale ulimwenguni alivaa mavazi ili aonekane.
Hapa kudunia. Amena.
Amen.
Mavazi ya kibinadamu na ile hali ya kama vile mwanadamu, na atakuja kunyakuo aonekana usura ambayo alikuwa nayo, jinsi alivyopaa ni vile ataonekana atakaposhuka, ni vile Biblia inasema. Amena.
Amen.
Kisha hizo kazi zote ni pale mwana Mungu kwa titre ya mwana, ili itakuwa fin ya mwana, kisha unabii wote wa Biblia kutimilika. Amen.
Amen.
Kisha utimilifu wa unabii wote wa Biblia Mungu. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Hataone atarudi mwili asili yake ya Mungu tokea mwanzo, jinsi mambo yalivyokuwa. Semeni amen.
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 Ndio mambo bopolo iko naonesha ambayo imechanganya watu wa Jehova kusema kwamba pako Yesu na pako Mungu tusa.